Karibu tena wapenzi watazamaji. Zaidi ya familia 50,000 kutoka upande wa Naivasha Ndabibi Farm wameweza kufukuzwa kutoka makwao baada ya kuweza kunyang'anywa shamba lao na Rais William Samoei Arap Ruto, yule ambaye anadai kwamba lile shamba ni lake halisi, na wananchi hawa wamekuwa wakishikilia lile shamba tangia taifa hili la Kenya lilipoweza kujipatia uhuru. Wengine wako na title deeds, hati miliki, lakini hivi punde waliweza kushtushwa na serikali kuweza kuwafukuza eti kwamba mwenye lile shamba ni kiongozi mkuu serikalini. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara aliweza kujitokeza akaweza kuambia wananchi peupe kwamba mimi sitaki niwadanganye, hilo shamba ni la William Ruto, mkitaka nenda mpaka kwake mumuulize. Lakini wananchi wanaonyesha mpaka title deed wakisema kwamba shamba ni lao. Martha Karua, kiongozi wa chama cha NARC Kenya, ameweza kujitokeza ili kuweza kupeana usaidizi wa mahakama ili kuhakikisha kwamba familia hizi zaidi ya 50,000 ambazo zimeweza kufukuzwa kutoka makwao wanarudishiwa shamba lao. Martha Karua ameweza kusema kwamba atasponsor kesi, yeye kama wakili atakuwa anahakikisha kwamba wale watu wa Naivasha wamepata shamba lao. Just imagine unahesabu familia moja 1 2 3 mpaka 50,000 wamefukuzwa na William Ruto. MCA, the area MCA of Ndabibi, yeye anawaunga wananchi akiwaambia kwamba hili shamba ni lenu, lakini area MP anasema kwamba shamba ni la William Samoei Arap Ruto. So MCA kutokana na kwamba ameona wananchi wanazidi kunyanyaswa, ameweza kuwatafuta watu kama vile JEREMIAH KION, mfanyabiashara Jimmy Wanjigi, mwanasheria Ndegwa Njiru pamoja na wengine ili kuja pamoja kusaidia wananchi hawa wapate shamba lao. Just imagine a situation whereby rais wa taifa la Kenya anapigana na wananchi na wanang'ang'ania shamba. Unadhani kwamba hilo ni shamba 1 + 2? Hilo sio shamba dogo, sio shamba kidogo, ni shamba la hekari 5,000, 5,000 hectares. So mnamo siku ya tarehe 21 Aprili mwaka 2024, wananchi wa Ndabibi Farm waliweza kuorganize a prayer, waliweza kuorganize maombi katika shamba hilo la Ndabibi ili kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kusimama nao wapate shamba lao. Na nielewe mpenzi mtazamaji, katika hayo maombi ambayo waliweza kuorganize upande wa Ndabibi Farm, wananchi waliweza kumwalika the area MCA Jane Githuku, wakaweza kumualika Martha Karua, Zack Kinuthia, Gathoni Wamuchomba, JEREMIAH KION, Ndegwa Njiru pamoja na Jimmy Wanjigi ambaye alikuwa ni mgeni wa heshima, jinsi ambavyo unaona hapo. William Ruto hapa nchini yeye ndiye amekuwa akiorganize what we call prayer what. Amekuwa akiorganize mambo na maombi hapa nchini. Yeye ndiye amekuwa akiorganize mambo na maombi hapa nchini akisema kwamba Mwenyezi Mungu anafaa kuombwa ili serikali iweze kusonga mbele vizuri. Lakini wananchi hawa pamoja na viongozi hawa ambao nimeweza kukutajia hapa, kipindi ambapo waliweza kufika upande wa Ndabibi kujaribu kufanya maombi, walipatana na maafisa wa polisi zaidi ya 200, GSU zaidi ya 200 ambao waliweza kuwafukuza. Unaelewa kwamba mali ambayo yanasemekana kwamba ni ya rais huwa watu ambao wanayachunga ni GSU. So William Ruto kipindi ambapo alikuwa upande wa Siaya kumzika CDF Francis Amolo, yani Francis Omondi Ogolla, Alikuwa busy kupiga simu maafisa wa polisi GSU wawafukuze Jimmy Wanjigi, Jeremiah Kioni na kuweza kuwarushia tear gas. Hii ndio situation.
Yeah, kidogo.
Hii shule hapa hapa, hii ni shule hii. Kibe. Kibe, hii ni shule.
Kuna shule iko hapa cross, kuna uwanja kubwa hapa ndani tu ya mabati ya blue juu penye tumesimama. Saa hii saa eh? Penye tulikuwa tumesimama hapo ndio bado tuko. Sawa.
Karibu tena kwenye mwendelezo. Kila ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu weza kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Vile vile na kuomba uweze kuniambia eneo ambalo ulipo, kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Just imagine a sitting president sending more than 200 soldiers kufukuza wananchi ambao walikuwa wanaandaa maombi, because we were told that kuna huyu wakili ambaye anaitwa Chege Majuis na aliweza kutueleza kwamba walipoweza kufika upande wa Ndabibi waliweza kukuta zaidi ya maafisa 200, jinsi ambavyo unaona hapo. Chege Majuis akaweza kutuambia kwamba today Jimmy Wanjigi and Kioni faced over 200 heavily armed police in Ndabibi, Naivasha. The message, go and tell Ruto he will not grab Ndabibi land. Note, over 50,000 families live there. Just imagine mpenzi mtazamaji, sio kubaya. Kipindi hichi cha mvua, baridi, kipindi hichi cha maisha magumu hapa nchini, kazi ya muda. Lakini rais ambaye anapaswa kuweza kuwatetea wananchi anatumia afisi yake vibaya kugrab shamba la wenyewe, kisha anawatuma maafisa wa polisi kuenda kuwafukuza wale ambao wanaonekana kwamba ni watetezi. Because Jeremiah Kioni ni wakili, Ndegwa Njiru ni wakili, Jimmy Wanjigi pamoja na Martha Karua waliweza kujitokeza wakisema kwamba watahakikisha kwamba wanatetea haki za wanandabibi mpaka kipindi ambapo watapata shamba lao. A situation whereby unaona Jeremiah Kioni, the Secretary General of Jubilee Party, jua kwamba hata Uhuru Kenyatta ameweza kughadhabishwa. Hata Uhuru Kenyatta amekataa kitendo hicho. Ni vile amekataa kujitokeza kuweza kuzungumza. So ameamua kutuma Jeremiah Kioni aende kumwakilisha. But kipindi ambapo wanajaribu kuomba, wanarushiwa tear gas, wanakimbizwa.
That is it.
Si ni kweli?
We have been denied our rights and we are also being limited to worship.
You cannot limit our rights to worship and you steal our land.
We are here purely for worship.
No, I'm asking you, can we omba here?
No, but in my mouth.
Can we pray here?
No, I'm asking you.
I'm asking you a question.
Why would you want to pray here?
Why should we not?
No, why not?
And then that is it.
Pray. I didn't know. I didn't know. I didn't know. I pray in my home.
That is it.
I don't ask you for permission.
Yes.
I pray in my home and I do not ask you for permission.
Sasa watu tatu. When
This is what you call impunity. Na nyinyi mjue. Kesho, you don't know about tomorrow.
Don't break the constitution of this country. We have come for prayers, thanksgiving prayers. We have come for a church service. Why are they tear gassing us? Why are they tear gassing us?
On a day when we should be mourning our good general, I want to extend a condolence message to him and to his family from here, Ndabibi. This is a very sad day because we've come for prayers. Simple, humble prayers of thanksgiving for what has been clearly an oppression of the people of Ndabibi. This oppression we have never ever seen since the time ya ukoloni. During the time of ukoloni, the Mzungu, Mubeberu himself, was very good at telling us we raise the Bible and close our eyes. And once we closed our eyes, he took out a gun and took our land. When we opened, our land was gone. Here in Ndabibi, the member of parliament called Jane Kihara identified the oppressor, identified the colonizer. The colonizer here is one William Samoei Ruto, who took the same Bible, swore an oath to the people of Kenya that he shall protect their life and property. And when we opened our eyes after that oath, it seems that he's taking their property. This will not be allowed. It is unconstitutional. And we have come here to pray to God that God helps us in this battle. We are his warriors in this battle for the smallest man in Kenya, starting from here, Ndabibi. We are not going to relent. We are going to the ground. We want to see what those policemen have in store for us. The journey ahead is with God's light.
Katika kesi hii Rais William Ruto anasema kwamba aliweza kununua shamba hili 1980s. Na wananchi wanasema kwamba tangia taifa hili lilipoweza kujipatia uhuru, wao ndio wamiliki wa shamba lile. Swali ambalo watu wanajiuliza hapa, Rais Ruto kipindi ambapo alikuwa ni mbunge wa Eldoret North hakuweza kujitokeza kuwafukuza wananchi hawa wa Ndabibi. Kipindi ambapo alikuwa deputy president hakujitokeza kuweza kuwafukuza wananchi hawa wa Ndabibi. Amekuwa president ndiye anawafukuza wananchi. Let me ask you. So watu huwa wanatafuta kiti cha urais ili kuweza kunyang'anya wananchi mali yao pamoja na kuweza kulinda mali yao yale ambayo wameweza kuyapata kwa njia ya utata. Mpenzi mtazamaji, na hii ni changamoto kwa wapiga kura. Hii ni changamoto kwa wapiga kura wa Naivasha, Nakuru, Ndabibi pamoja na kote nchini kwamba angalia wale viongozi ambao mnawachagua. Msije mkachagua viongozi ambao wako na ngozi ya kondoo. Nje ni mtu lakini ndani ni mtu tofauti. Nje anawaambia kwamba endapo nitachukua kiti cha urais hatutakuwa na what we call eviction. Wananchi hamtakuwa mnafukuzwa kutoka kwa mashamba yenu. Hautakuwa unatoka kazini unapata sufuria inakukaribisha kwa njia. Lakini kipindi ambapo ameweza kuchukua kiti cha urais, anageuka na kuwa mnyama. Anachukua lile shamba kwa nguvu, anamnunua area MP, anamwambia wewe nitetee, shamba hili ni langu, nitakupea kitu kidogo. Wananchi wakihangaika, not even one family, not even two family, 50,000 families wanalia. Utu uliweza kwenda wapi? And the people claim that they are going to church to worship the Lord. Wanaenda kumworship Mwenyezi Mungu kipindi ambapo wananyang'anyana mashamba ya watu. What is your take, mpenzi mtazamaji? Je, Rais Ruto anafanya kweli haki? Basi kama anawanyang'anya shamba lao, Kama ameona lile shamba la Ndabibi ni mzuri, angewatafutia wale wananchi shamba lingine. And that's why Martha Karua, Jimmy Wanjigi, Jeremiah Kioni, Ndegwa Njiru, Gathoni Wamuchomba pamoja na wengine wameweza kujitokeza ili angalau kuwatetea wananchi hawa wapate shamba lao.